Karibu sana kwenye mwendelezo wa ushuhuda huu wa kweli kabisa. Huu ni ushuhuda kutoka kwa Rachel Mushala pamoja na Zipporah Mshala, na hii ni sehemu ya 17. Sehemu hii tumeiachia rasmi Februari 2022, yani mwezi wa pili mwaka 2022. Ninayekualika katika mwendelezo ni mimi muandaaji na msimuliaji wako. Jina langu ni Jacktan Msafiri. Unaweza pia kunitafuta katika Facebook, Instagram pamoja na YouTube kwa jina hilo hilo la Jacktan Msafiri. Lakini ili kupata mwendelezo wa ushuhuda huu pamoja na shuhuda na simulizi nyingine nyingi za kweli kutoka kwetu, zote zinapatikana katika channel yetu kuu ya YouTube ambayo inafahamika kwa jina la Promover TV. Promover, Promover TV. Karibu. Niliwaona askari wa Umoja wa Mataifa wote wakiwa wanamlinda. Papa pia alikuwa na nguvu kubwa ya maono. Aliweza kuona kwa usahihi, na kutoka hapo kwenye kiti chake cha enzi alikuwa na uwezo wa kumwona mtu aliyekuwa katika nchi nyingine kupitia maono yake, na mtu asingeweza kujificha. Na pia aliweza kumwinua mtu huyo kwa kutumia macho yake kutoka mahali alipo na kumleta alipokuwa yeye. Nilistaajabu sana kuona nguvu alizokuwa nazo. Kisha nikaona kwamba alitoa nguvu hiyo ya maono kwa askari. Walianza kupitia nyumba hadi nyumba na kuvunja vitu na kukusanya watu ili wapate alama ya mnyama. Maaskari hao waliweza kuona mtu yeyote alikuwa amejificha wapi, kwa sababu waliweza kuona kwa maono. Ulimwengu ulijaa shida na majengo mengi yaliporomoka na kulikuwa na vumbi kali kila mahali. Watu walikuwa wanaishi katika hofu kubwa ya kuchukua alama ya mnyama. Kisha nikaona watu wanne ambao ninawajua sasa. Wao walijua Biblia vizuri sana, lakini walikuwa wamebaki bila kunyakuliwa. Walikuwa wakizungumza, je, tuchukue alama ya mnyama au la? Kulingana na Biblia, kutakuwa na mateso makubwa kwa wale ambao hawana, na kama unaweza kuona, Papa ana mamlaka makubwa na atatutesa. Hawakuwa wameteswa na bado walikuwa wakifikiri kupata alama ya mnyama kwa sababu ya nguvu ya Papa. Katika maono mengine niliona mapepo katika fomu ya kibinadamu walichukua alama ya mnyama ili kuwadanganya wanadamu ili na wao waweze kuipata. Niliona pia kwamba wale ambao walikataa kupata alama ya mnyama waliwekwa katika makambi kama yale ya Hitler. Hawakuruhusiwa kutoka kwenye seli hizo. Na magereza hayo yalikuwa yamejaa vinyesi vya binadamu na harufu za mikojo. Watu walianza kula kinyesi chao wenyewe ili kujaza tumbo zao, na wengine walikuwa wakila nyama zao wenyewe. Niliona wanawake ambao walikuwa na mimba walitoa watoto wao na kuwala. Kumbuka, watoto ambao walizaliwa na waliokuwa tumboni walinyakuliwa wakati wa unyakuo, ila hawa ni watoto baada ya unyakuo. Kulikuwa na mateso makubwa na watu wengi waliona bora wapewe alama ya mnyama ili waweze kuwa na amani. Hata hivyo, hata wale waliokuwa na alama ya mnyama hawakuishi maisha ya amani, lakini pia walikuwa na madaraja, lakini walikuwa bora zaidi kuliko wale ambao hawakuwa na alama. Mateso haya ni kama kifinyo tu cha yatakayotokea wakati wa dhiki kuu. Badili maisha yako sasa ili uweze kunyakuliwa. Mara baada ya kupata alama ya mnyama, huwezi kamwe kuokolewa na utaungua katika ziwa la moto milele. Kitabu cha Ufunuo sura ya 14 mstari wa 11 kinasema, na moshi wa maumivu yao hupanda juu hata milele na milele, wala hawana raha mchana wala usiku, hawa msujuduo huyo mnyama na sanamu yake, na kila aipokeaye chapa ya jina lake. Bwana alinionyesha katika maono sehemu ndogo ya dhiki.
Nilipoona nikaogopa. Niliwaona watu ambao walikuwa wakikataa kuchukua alama ya mnyama wakiteswa kwa njia za kutisha na zisizoelezeka. Lakini kilichonishtua zaidi, kitu ambacho mapepo walikuwa wakifanya na kuonyesha kuwa wanawadharau wanadamu sana kwa kiasi kikubwa, na chuki yao ipo kwa 100% kwa wanadamu, wakionyesha mfano kwa wale ambao walikuwa bado wapo hai na walikuwa wakikataa kuchukua alama ya mnyama. Mapepo walikuwa wakichukua maiti ya wale waliokufa bila kuchukua alama ya mnyama. Walijua kuwa wameokolewa na hivyo walikuwa wakijaribu kuwa na ukatili hata kwa maiti zao. Niliwaona wakichukua miili yao na kuitumia kama mbolea katika mazao yao kwa ajili ya mashamba makubwa. Walikuwa wakionyesha hata wale ambao walikuwa bado wapo hai lakini hawakutaka kuchukua alama ya mnyama. Walionyesha kuwadharau wote na hawakuwa na maana yoyote kwao. Nilishtuka kuona vitendo vile. Niliona mashamba mengi na yenye aina mbalimbali za mazao, yote yalihifadhiwa na yalipandwa na mapepo. Walikuwa wakiyasimamia na mapepo yaliweza kuonekana kimwili na macho ya binadamu baada ya unyakuo. Kutoka kwenye mashamba hayo walipata chakula ambacho walikiweka chini ya usimamizi mkali, na hata huduma nyingine nyingi ulimwenguni zilikuwa chini ya udhibiti wa mnyama, kwamba ikiwa unakubali alama ya mnyama ndiyo utapata huduma. Kama unakumbuka, Bwana alisema kwenye Ufunuo mmoja alionionyesha, alikuwa amesema hata hivi sasa shetani anaunda silaha na vyombo vya mateso. Alisema kuwa anafanya vyombo ambavyo watu hawajawahi kufikiri kabla. Je, uko tayari kupitia mateso kama wewe si wa Bwana? Kumbuka, Mungu hadhihakiwi, utavuna ulichokipanda. Omba kila siku bila kuchoka. Maisha hapa duniani ni biashara nyingine na hayapaswi kuchukuliwa kwa urahisi. Nafsi zetu ni muhimu zaidi kuliko miili yetu ya kidunia iliyotolewa katika udongo. Tunapaswa kuwekeza zaidi katika benki ya mbinguni kwa kutafuta uso wa Bwana. Wekeza katika maisha yako ya milele kwa kutii shauri zima la Mungu na kuokoa nafsi yako ya thamani. Bwana alinionyesha jinsi alama ya mnyama itakavyokuwa maarufu baina ya watu. Nilimuona mwanamuziki aitwaye Lil Wayne. Alikuwa akiwapumbaza watu waliobaki baada ya unyakuo kuwa alama ya mnyama ni nzuri. Niliwaona vijana maelfu kwenye tamasha lake la mziki, na alikuwa akirapu kwenye wimbo wake akisifia alama ya mnyama. Watu waliimba pamoja naye na hata kuonyesha alama ya kishetani kama wafanyavyo hivi sasa. Niliona kama walivyokuwa wakiwashawishi watu kupitia mziki, sasa ndivyo watakavyofanya baada ya unyakuo. Niliwaona wanamuziki wenyewe wamekwisha pokea alama na wanawapumbaza watu kwa kutumia miziki yao ili na wao wachukue alama hiyo. Niliona hata walikuwa wanawatumia wanamuziki maarufu kama Beyonce kuchukua alama katika miziki yao. Na mtu atakayesikiliza hii miziki ajipumzishe tu, kwa sababu atapata alama ya mnyama baada ya unyakuo. Hakuna njia mbili kuhusu hili. Watu wengi wa dunia hii wametengwa na hii miziki kutoka kuzimu hata sasa, na wanajua mtu akisikiliza na kupenda hatanyakuliwa kama hatatubu. Niliona maandishi makubwa ukutani, mpinga Kristo anatawala, na watu walikuwa wamechorwa katika mitindo tofauti, wameweka mapozi. Walitaka ionekane kwamba kuchukua alama ya mnyama ni kitu kizuri na cha kisasa. Niliona hata viongozi wanachukua alama bila hata ya kusita. Niliona kikundi cha watu wakiwa na mabango na vipaza sauti wakipinga wale waliokataa kuchukua alama ya mnyama. Walikuwa wakiwashutumu kwa kutoshirikiana na mnyama. Watu waliokuwa wakikataa alama walikuwa wapo kwenye mateso makali. Biblia inasema kwenye Marko sura ya 13 mstari wa 19, Kwa maana siku hizo zitakuwa na dhiki, jinsi isivyokuwa tangu mwanzo wa kuumba, alipoumba Mungu hata sasa, wala haitakuwa kamwe. Lakini kwa wale watakaochukua alama, huu ndio mwisho wao, kama inavyosemwa kwenye mstari huu wa Ufunuo sura ya 14 mstari wa 9 hadi 11. Inasema, na mwingine malaika watatu akawafuata akisema kwa sauti kuu, mtu awaye yeyote akimsujudu huyu mnyama na sanamu yake na kuipokea chapa katika kipaji cha uso wake au katika mkono wake, yeye naye atakunywa katika mvinyo ya ghadhabu ya Mungu iliyotengenezwa pasipo kuchanganywa na maji, katika kikombe cha hasira yake, naye atateswa kwa moto na kiberiti mbele ya malaika watakatifu na mbele za mwana kondoo. Na moshi wa maumivu hayo hupanda juu hata milele na milele, wala hawana raha mchana wala usiku, hawa wamsujuduo huyo mnyama na sanamu yake, na kila aipokeaye chapa ya jina lake. Mwisho wa kunukuu. Watu wengi wanasema kama sijanyakuliwa ninaweza tu kukataa alama ya mnyama kwenye dhiki kuu. Hiyo si rahisi. Lakini Biblia inasema itakuwa ni wakati wa mateso makali ambayo haijawahi kutokea tangu kuumbwa kwa ulimwengu na haitatokea tena kamwe. Kiufupi, itakuwa ni siku ya mateso tangu kuumbwa kwa ulimwengu. Mathayo sura ya 10 mstari wa 21 inasema, na ndugu atamsaliti nduguye ili auawe, na baba atamsaliti mwanaye, na wana watainukia wazazi wao na kuwafisha. Kwenye historia watu walikuwa wakitupwa kwenye matanuru ya moto, mashimo ya simba, mapipa ya mafuta ya moto, wanachomwa wakiwa hai, wanakatwa nusu, wanalengwa mawe na kadhalika kwa ajili ya Kristo. Lakini Biblia inasema mateso haya ni kidogo tu, kwani yatakuwa mateso ambayo hayajawahi kufikiriwa. Biblia inasema kwenye Ufunuo sura ya 9 mstari wa 6, na siku zile wanadamu watatafuta mauti, wala hawataiona kamwe, na watatamani kufa, nayo mauti itawakimbia. Bwana Yesu alimwambia Rachel kwamba ipo mlangoni tayari mwanangu, ninakuambia muda wa mateso umeshawadia. Jiandae kwa ujio wangu, mtu yeyote asiachwe nyuma. Itakuwa wakati wa mateso makuu. Ngozi za watu zitachunwa na watapigiliwa misumari wakiwa wamechunwa ngozi. Watamwagiwa tindikali kwa ajili ya jina langu. Mwanangu, wakati huo watu watajali tu nafsi zao wenyewe, wazazi watawala watoto wao. Itakuwa ni mateso makuu, ila narudi kwa ajili ya watakatifu wangu. Biblia inasema yeye atakayepokea alama hana nafasi ya ukombozi. Soma Ufunuo 14:11. Inasema, na moshi wa maumivu yao hupanda juu hata milele na milele, wala hawana raha mchana wala usiku, hao wamsujuduo huyo mnyama na sanamu yake, na kila aipokeaye chapa ya jina lake. Rachel anasema, nilikuwa kitandani kwangu nataka kufungua Biblia nisome, ila ghafla nikaona maono. Niliona dunia, kila kitu kilionekana kuwa sawa, lakini ghafla dunia ikawa inatikisika na kuharibika. Kisha nikaona uharibifu uliokuwa ukifanywa duniani, ilikuwa kama mateso ya aina fulani. Niliona eneo la kivita, kila kitu kilikuwa kimeharibiwa. Kisha nikasikia sauti, hii ni mwanzo tu wa maumivu kuzaliwa. Bwana anarudi, unyakuo utatokea. Dunia hii itakuwa tena kama mwanzo. Hata sasa vilio vinavyotaka kuipata dunia vinaanza: magonjwa, vita, njaa, umaskini na kadhalika. Ni mkono tu wa Mungu unaoshikilia kila kitu mahali pake. Baada ya kanisa kuchukuliwa, mateso makali yataipata dunia. Dunia imemkataa Yesu na wanamkubali mpinga Kristo. Kuwa makini usiangukie huko. Usimwache nyuma. Yesu anakuja hivi karibuni. Hakikisha vazi lako ni leupe na una mafuta ya Roho Mtakatifu.
Kitabu cha Mathayo sura ya 24 mstari wa 6 hadi 8 kinasema, nanyi mtasikia habari za vita na mateso ya vita, angalieni msitishwe, maana hayo hayana budi kutukia, lakini ule mwisho bado. Kwa maana taifa litaondoka kupigana na taifa, na ufalme kupigana na ufalme. Kutakuwa na njaa na matetemeko ya nchi mahali mahali. Hayo yote ndiyo mwanzo wa utungu. Nikueleze kuhusu unabii. Sehemu hii utajua yaliyowahi kutabiriwa na yaliyotokea. Kitabu cha Isaya sura ya 46 mstari wa 10 kinasema, nitangazaye mwisho tangu mwanzo, na tangu zamani za kale mambo yasiyotendeka bado. Nikisema, shauri langu litasimama, nami nitatenda mapenzi yangu yote. Mambo yaliyokwisha wahi kutabiriwa na yakatokea, tutaanza na television, yani TV, luninga pamoja na mitandao. Kwenye Ufunuo sura ya 11 mstari wa 7 hadi 10 inasema, hata watakapoumaliza ushuhuda wao, yule mnyama atokaye katika kuzimu atafanya vita nao, naye atawashinda na kuwaua. Na mizoga yao itakuwa katika njia ya mji ule mkuu uitwao kwa jinsi ya roho Sodoma na Misri. Tena ni hapo Bwana wao aliposulubiwa. Na watu wa hao jamaa na kabila na lugha na taifa waitazama mizoga yao siku 3.5, wala hawaiachi mizoga yao kuwekwa kaburini. Nao wakaao juu ya nchi wafurahi juu yao na kushangilia, nao watapelekeana zawadi wao kwa wao, kwa kuwa manabii hao wawili waliwatesa wao wakaao juu ya nchi. Mwisho wa kunukuu. Tunaona hapa miili ya manabii hawa itaonekana na dunia nzima kwa siku 3, na watasherekea kwa vifo vyao. Katika siku za Yohana lilikuwa ni jambo lisilowezekana kwa dunia nzima kuona jambo kwa siku chache tu. Lakini Yohana alimwamini Mungu na akaandika hili. Ingawa kwa wakati huu unabii utakapotimilika, itawezekana kwa dunia nzima kujua jambo ndani ya siku 3.5 kwa ajili ya ugunduzi wa TV na mitandao. Miili ya manabii hao itaonekana kila mahali kwenye mitandao na kwenye vituo vya habari. Enzi hizo Yohana alipoandika haya, watu walimdhihaki kwa ajili waliona ni jambo lisilowezekana, lakini aliandika jambo aliloonyeshwa na Bwana. Hii ni imani isiyotingishika. Kitu kingine kilichotabiriwa na kimetokea ni ndege ya abiria. Bwana tayari alishatabiri ushindi wa vita vya mwaka 1948 ya Wanaisraeli na kwamba Wanaisraeli wangekuwa taifa tena. Bwana pia alisema matumizi ya ndege katika vita hivi. Soma Isaya 31 mstari wa 4 hadi 5. Inasema, maana Bwana aliniambia hivi, kama vile ilivyo simba angurumapo na mwana wa simba juu ya mawindo yake, wachungaji wengi wakiitwa ili kumpiga, lakini hatiwi hofu na sauti zao, wala kufanya woga kwa sababu ya mshindo wao. Ndivyo Bwana wa majeshi atakavyoshuka ili kufanya vita juu ya mlima Sayuni na juu ya kilima chake. Kama ndege warukao, Bwana wa majeshi ataulinda Yerusalemu, ataulinda na kuuokoa, atapita juu yake na kuuhifadhi. Hii ilikuwa ni ushindi wa vita ya Wanaisraeli na matumizi ya ndege katika vita hivyo. Na kweli ikatokea kama ilivyosemwa. Unabii huu ulifanywa na nabii Isaya, ambaye kwa hakika hakuwa akifikiri kitu kama hiki kingeweza tokea. Aliamini kuwa Bwana ndiye aliyekuwa akisema na ingetokea. Hii ni imani kuu. Lakini pia kuna suala la uhusiano wa Kenya na Marekani. Kitabu cha Isaya sura ya 18 mstari wa kwanza hadi wa pili inasema, ole wa nchi ya uvumi wa mabawa iliyoko mbali kupita mito ya Kushi, ipelekayo wajumbe wake kwa njia ya bahari na katika vyombo vya manyasi juu ya maji. Nendeni wajumbe wepesi wa watu warefu laini, watu watishao tangu mwanzo wao hata sasa, taifa la wenye nguvu, wakanyagao watu, ambao mito itakata nchi yao. Mstari wa kwanza unaongelea juu ya nchi ya Kenya, Kushi. Katika lugha ya Kiingereza ni Ethiopia. Kwa hiyo ole wa nchi ya uvumi wa mabawa iliyoko mbali kupita mito ya Kushi. Nchi hii inayoongelewa hapa iliyopo mbali kupita mito ya Ethiopia ni nchi ya Kenya. Mstari wa pili unasema, ipelekayo wajumbe wake kwa njia ya bahari katika vyombo vya manyasi juu ya maji. Unaongelea nchi ya Kenya kupeleka wajumbe wake, yaani wajumbe wa Mungu wa siku za mwisho watakaotumwa kutoka nchi hiyo kwenda nchi ya Marekani, kwani watakuja kwa njia ya mto Naili unaomwaga maji yake katika bahari ya Mediterania na kwenda Marekani. Hawa wajumbe watatumwa na Mungu kupeleka ujumbe wake kama Bwana anavyowaambia, nendeni wajumbe wepesi wa watu warefu laini, watu watishao tangu mwanzo wao hata sasa, taifa la wenye nguvu, wakanyagao watu, ambao mito itakata nchi yao. Hapa Bwana anaelezea mahali ambapo anaotuma wajumbe hawa ni kwa watu warefu laini, yaani wenye mwonekano wa kupendeza, watu watishao tangu mwanzo hata sasa, yaani wenye uwezo mkubwa hasa kiuchumi na akili, taifa lenye nguvu, yaani wenye uwezo mzuri wa kivita, wakanyagao watu, yaani wenye ukandamizaji, ambao mito itakata nchi yao, ikiwa na maana kwamba Marekani Kusini na Marekani Kaskazini, ambapo imetenganishwa na mito. Kwa hiyo inaonyesha uhusiano mkubwa wa nchi hizi mbili utakavyokuja kuwepo. Na pia ukiachana na kwamba kumekuwa na mambo kadha wa kadha ikisemwa juu ya Kenya, tunaona rais wa kwanza mweusi wa Marekani anatokea huko, Papa na Obama wanatembelea huko. Lakini tunajua kuwa Obama ni mnyama aliyefikiriwa ni kutoka Kenya. Kwa hiyo licha ya kuwa mtu huyu, yani pepo katika mfumo wa kibinadamu, lakini kutakuja kutokea wajumbe wa Bwana kutoka nchi hiyo hiyo na kwenda Marekani. Hebu sasa twende katika mafundisho. Na kwenye hatua hii tutaenda kuchimbua Biblia zaidi na kujua mengi juu ya maisha yetu ya wokovu. Karibu sana. Tuanze kufahamu jinsi gani Yesu yupo tayari kutuokoa. Bwana aliniambia sisi wanadamu hatujui uhalisia wa Mungu alivyo. Bwana alisema kuwa kile tunachojua juu yake ni kile tunachosikia kuhusu yeye. Ili umjue mtu jinsi alivyo, ni lazima utumie muda wako kukaa naye na kumjua vizuri. Kwa mfano, watu wanaweza wakasema kuwa mtu fulani ni ana roho mbaya, lakini unapokaa na mtu huyo na kumjua vizuri, utashangaa na kujua walioyasema ni uongo. Utatambua kwamba watu wamepata maoni mabaya juu ya mtu huyo, na kama tu wangekuwa rafiki wa mtu huyo, wangejua na kuona kwamba mambo yote wanayosikia juu ya mtu huyu kuwa ni mtu mbaya ni uongo. Hii ni sawa pia kwa Mungu. Biblia inasema kwenye Yakobo 4:8, mkaribieni Mungu naye atawakaribia ninyi. Itakaseni mikono yenu enyi wenye dhambi, na kuisafisha mioyo yenu enyi wenye nia mbili. Kumjua Mungu tunapaswa kumtafuta kwa maombi, kusoma neno lake, kufunga na kadhalika, na yeye atatukaribia sisi. Tunamjua na anatujua. Uhusiano wake na sisi ni wa karibu mno. Ibilisi anatuambia na kutupa hisia za uongo juu ya Mungu. Anatuambia kwamba Mungu siku zote hututazama na kutusubiri tufanye dhambi ili atutupe kuzimu. Lakini hiyo siyo kweli. Bwana siku zote hutafuta nafasi ya kuokoa.
Mungu anataka kutuokoa sana kiasi ya kwamba ana hamu kubwa ya sisi tuokolewe kuliko sisi wenyewe tunavyotaka kuokolewa. Fikiria juu ya hilo. Yeye daima anatafuta kibinafsi hata kidogo kwa ajili ya wokovu wetu. Wakati Mungu anamuona mwenye dhambi, anaangalia hata dalili ndogo ndogo ya mwenye dhambi kuonyeshwa kuvutiwa naye ili tu aikuze na kukua, ili mtu aweze kumpokea Kristo na kuokolewa. Hii ni kinyume cha kile shetani anatufanya tuamini kwamba wakati Mungu anamuona mwenye dhambi, utasikia na kuletea mawazo yake kuwa Mungu anasema, umekosea, umefanya dhambi, sasa nitakutupa kuzimu. Hata hivyo, Mungu hawezi kukulazimisha kuokolewa. Yeye siyo dikteta. Unapaswa kuwa tayari kumpokea. Unapoonyesha nia ya kumjua, basi atakusaidia na utakuwa kiroho. Bwana alinionyesha jinsi anavyotaka kutuokoa. Bwana alinikumbusha kitu kilichotokea katika maisha halisi kama mfano wa kiasi gani anataka kutuokoa. Tulikuwa na shida ya maji siku moja. Maji hayakutoka asubuhi hadi jioni, bado hayakurudi, na tulitaka yarudi vibaya mno. Kulikuwa na maji katika sahani kwenye bafu na paka wetu alikuwa akinywa. Wakati tuliposikia sauti ya maji, tulifikiri yalikuwa maji kutoka kwenye bomba, na nilikwenda haraka kuangalia. Kumbe alikuwa ni paka akinywa maji. Tulikuwa na shauku sana. Bwana alinikumbusha hili na kutoa kama mfano kwamba kama vile ulivyokuwa ukisubiri kwa makini maji na kusikiliza kwa bidii kwa sauti yake na hata kusikia paka akiwa na kunywa maji, ndivyo nilivyo na shauku sana na kuyatazama masilahi yoyote ambayo mtu anaonesha ndani yangu ili nipate kuyakuza. Ulimsikia paka akiwa na kunywa maji kwa sababu ulikuwa unasubiri kwa makini maji yatoke, na usingeweza kusikia sauti hiyo kama usingekuwa unasubiri maji kwa makini. Ninasubiri sana kwa upenyo wowote wa mtu kuonyesha hamu ya kutaka kunijua, na sipaswi kuipoteza ili niweze kuikuza na mtu huyo aokolewe. Hivyo ndivyo jinsi gani anataka kuokoa ubinadamu. Aliniambia kuwa ni kama vile unavyomsubiri mgeni na huwezi kukaa tu bila kuonesha kumsubiri kwa kiasi kikubwa. Lazima utatoka ndani na kwenda barabarani na kuangalia kama kuna dalili yoyote ya yeye kuja. Utasema, wamekaribia kufika, je, wapo hapa tayari? Aliniambia kwamba ndivyo anavyoangalia ili kuona kama mwenye dhambi anaendelea au anaonyesha dalili ya kutaka kumjua. Tunapaswa kuonyesha nia kwa Baba. Biblia inasema kwenye Yohana sura ya 6 mstari wa 37 kwamba wote anipao Baba watakuja kwangu, wala yeyote ajaye kwangu sitamtupa nje kamwe. Bwana pia alinionyesha kiasi gani anataka tuende mbinguni. Alinionyesha kwamba anataka kila mtu hapa duniani awe na nyumba yake mbinguni na kuja nyumbani wakati wanapokufa. Vifaa vya ujenzi kwa ajili ya nyumba zetu mbinguni hutolewa na kazi tunayofanya hapa kwa ajili ya Mungu. Kazi yoyote, kwa mfano uinjilisti, kufunga, kusoma neno na kadhalika. Hatua yoyote ndogo tunayofanya hapa kwa Mungu duniani, hata kama vile kumwambia mtu kwamba Yesu anakupenda, anaiheshimu, ni kubwa sana. Inaweza kuonekana ni kidogo kwetu, lakini siyo kidogo kwake. Kazi yoyote tunayofanya kwa ufalme wake italipwa. Kazi yetu hutoa vifaa vya ujenzi, lakini msingi wa nyumba za watu wengine haujaanza kujengwa kwa sababu hawafanyi kazi kwa Mungu. Kwa hiyo Bwana aliniambia kuwa anaangalia kazi yoyote nzuri ambayo tunafanya ili nyumba yetu iweze kuanza kujengwa. Niliona kwamba Bwana alikuwa na wasiwasi juu ya wale ambao hawakuwa na msingi wa nyumba zao, na alikuwa akiangalia kwa bidii kile ambacho watu walikuwa wakifanya, hata wenye dhambi, kuona kama walikuwa wakifanya hata kidogo chochote ambacho kinaweza kutoa vifaa kwa malaika kuanza kujenga nyumba, na wakati ambapo angeona kitu, angesema kwa furaha na msisimko mkubwa, mtu huyo amefanya hivi leo, anzeni ujenzi. Alifurahi wakati kifaa chochote cha ujenzi kilipoletwa, bila kujali jinsi kilivyo kidogo, kilitolewa kwa ajili ya nyumba. Angeweza kutabasamu kama mtu anayetarajia mgeni na akawasili. Bwana anataka wewe na mimi tuokolewe. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 mstari wa 1 inasema, watoto wangu wadogo, nawaandikia haya ili kwamba msitende dhambi, na kama mtu akitenda dhambi, tunaye Mwokozi kwa Baba, Yesu Kristo mwenye haki. Nilimwona mwanamke na mtu mmoja. Alikuwa amevaa sketi fupi. Alikuwa akitembea na mtu huyo na walikuwa wakinywa bia wakati walipokuwa wakitembea. Niliona kuwa wamepotea. Niliona kwamba siku hiyo hiyo ilikuwa siku ya kifo chake. Kuna gari lingekuja kumgonga na angekufa siku ile ile na kisha angeenda kuzimu. Nilimwona Yesu akiwa akiishi mbele ya kiti cha enzi cha Baba kuwa mdada huyo asife. Nilimsikia akisema, labda atabadilika, uwe na huruma Baba, mpe nafasi nyingine ya kubadilika. Tafadhali usimwache aende kuzimu. Bwana alikuwa na maumivu makubwa, kama maumivu yasiyoweza kudhibitiwa. Njia niliyoiona Bwana akilia ni kama vile kuku ambaye alikuwa na vifaranga, lakini mbwa mwitu akaanza kuangamiza kifaranga kimoja kimoja, na kuku angepambana hadi kifo ili tu kumwokoa huyo kifaranga hata mmoja, hata kama angejeruhiwa na mnyama huyo. Bwana alikuwa akijaribu kufikiri sana. Alijaribu kufikiria kitu chochote cha kumwokoa dada yule, cha kuweza kumtumia kujaribu kumsihi Baba. Alikumbuka mara moja na akasema haraka, kumbuka wakati ule alikuwa akizungumzia juu ya kuacha kunywa pombe na kuishi maisha mapya. Labda ikiwa utampa muda zaidi atabadilika. Alikuwa na huzuni sana. Baba hataki hata wewe uishie kuzimu. Anataka utubu ili uweze kuokolewa. Niliona mikono yake ikitiririsha damu pia na miguu yake. Watu wengi wamekataa damu ya Yesu na kuendelea kuishi katika dhambi zao, lakini damu yake inatufunika tunapokubali na kutubu. Yesu kumwomba Baba na kujaribu kumwomba nafasi nyingine ya mwanamke huyo haimaanishi kwamba Baba anataka wewe uende kuzimu. Yeye ndiye Mungu mmoja, ni Mungu yule yule, lakini anafanya kazi tofauti. Hapa Yesu alionyesha nafasi yake kama mtetezi wetu, kwa sababu Mungu ni mkubwa sana, kwamba sisi kama wanadamu hatuwezi kuhusishwa pamoja naye kutokana na ukuu wake. Alikuja katika fomu ya mwili kama Yesu ili tuweze kuzungumza naye kama vile mtu na mtu mwingine. Hiyo haifanyi pawe na miungu miwili. Yeye ni Mungu mmoja, lakini anachukua tu aina tofauti za kufanya kazi tofauti, kama alivyokuwa akifanya sasa. Yesu alikuwa kama mtetezi wetu kwa Mungu Baba. Mungu hataki wewe uende kuzimu. Anataka uende mbinguni. Unachopaswa kufanya ni kumkubali, kuacha njia zako na kufuata uongozi wa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anakuja tunapomwomba katika maombi na hata anatufundisha jinsi ya kushinda mwili. Yeye ndiye msaidizi wetu juu ya safari yetu ya mbinguni. Yeye atatuongoza na ikiwa tunamfuata, atatuongoza kwa usalama. Tunaweza kurudi nyumbani. Mungu upendo wake kwetu ni dhahiri. Usisikilize kamwe uongo wa shetani. Ibilisi amekuja kwa nguvu kati yetu. Bwana alisema unapaswa kuwa makini juu ya mambo mawili yafuatayo. Jambo la kwanza, wahubiri wa mafanikio. Kuwa makini na watu ambao wanataka tu kuzingatia utakatifu wa nje na mambo mengine. Sio kwamba utakatifu wa nje sio mzuri, hapana.
ni mzuri, lakini tunaposahau juu ya mambo mengine, basi hii itakuwa ni kuhesabu baadhi ya dhambi kuwa kubwa kuliko zingine. Dhambi zote ni sawa. Watumishi wengine wametujia na jumbe za mafanikio tu na kusahau habari ya kuzimu. Lakini si sahihi, kwa sababu Bwana anatuonyesha kuzimu ili tuweze kushirikiana na wengine. Je, utakatifu wa nje pekee utakuokoa? Mwishowe tutakuwa kama wahubiri wa mafanikio ambao wanahubiri mafanikio na hakuna kitu kingine chochote. Ikiwa unahubiri juu ya utakatifu wa nje lakini huhubiri juu ya kuzimu au dhambi nyingine, basi unafanya nini? Kabla ya watu kujua, wao huacha kuhesabu mambo mengine kama dhambi na kuzingatia tu ya utakatifu wa nje, yani mafanikio. Ni nzuri sana ndiyo, lakini peke yake haiwezi kuokoa mtu. Tunapaswa kuhubiri juu ya utakatifu wa nje na utakatifu wa ndani, pia kumfuata Mungu na kufanya urafiki naye, hukumu yake katika kuzimu na upendo wake, na sio kitu kimoja tu. Jambo la pili ambalo Bwana anataka tuwe makini nalo ni wale wahubiri wasionyumbua usitende dhambi gani. Bwana akasema kuwa makini na watu wanaohubiri kuhusu dhambi lakini hawakuambii ni dhambi gani. Wanaweza hata kulia makamasi yakatoka na kusikika wakisema, kaa mbali na dhambi usijeenda kuzimu. Wamekuja kama kondoo, bado ni mbwa mwitu. Ninakuombea mahali ambapo nguvu za giza walikuwa wamesema utaenda kuzimu, utaenda mbinguni kwa kasi ya mara 10. Na waliposema kutakuwa na laana, kutakuwa na baraka mara 10. Kwamba ambapo wamesema huwezi kufanikiwa, utafanikiwa badala yake, na wao wenyewe hawatafanikiwa katika utume wao. Ambapo wamesema utarudi nyuma, watarudi kutoka kwa uovu wao badala yake. Jihadharini na pepo katika fomu ya kibinadamu. Wanaweza pia kujifanya wameguswa na shuhuda halisi. Angalia kwa roho na sio mwili. Tutaishia hapo. Tafadhali usikose sehemu inayofuata. Ushuhuda huu haujafika mwisho, tutaendelea. Fuatilia katika sehemu inayofuata ili uweze kufahamu mambo mengine mengi kwa ajili ya mustakabali wa roho yako. Kumbuka, huu ni ushuhuda wa kweli kabisa kutoka kwa ndugu wawili kutoka nchini Zambia, Rachel Mshala pamoja na Zipporah Mshala. Sehemu hii tumeiachia rasmi Februari 2022, yani mwezi wa pili mwaka 2022. Mimi mwandaaji na msimuliaji wako katika ushuhuda huu, jina langu ni Jacktan Msafiri. Unaweza pia kunitafuta kwenye Facebook, Instagram.